Na kikiwezekana tuweze kuitatua.
Kibwagizo kikiwa Pwani ni Kenya. Wanaoshikilia nguzo ya usalama nchini wakatua Pwani. Lao hapa kukariri kuwa Pwani ni Kenya, upende usipende, na wanaopinga hayo basi siku zao zimehesabiwa.
Huwezi ukashindana na serikali. Ngoja nikuambie na utoe hiyo kwa fikira zako kabisa. Huwezi, because tuko na vifaa and na tuko na determination.
Lakini kabla ya kuona cha mtema kuni, wote walio kwenye vikundi vinavyohatarisha usalama wa nchi wanaombwa kujisalimisha na serikali itawasamehe. La sivyo, waziri wa usalama wa kitaifa Katoo Ole Metito amesisitiza kuwa ni muda tu na watajua maana ya kuwa daima dawamu Kenya ni nchi moja.
Tuko tayari kuwapokea waingie ndani ya society, wafanye mambo yao ya kawaida, and we will give them very good treatment.
Sasa if we can be able to win outside there, mnafikiria hata hiyo Al-Shabaab itatushinda hapa? So hata hawa wengine wanafanya hiyo vitu, si kusema serikali haina nguvu.
Aidha, wapwani wameombwa kudumisha amani, kwani Kenya ni jina tu, nchi ni wewe na mimi. Mustakabali wa nchi hii ukiwa unategemea vile tunavyojiendeleza, kwani haina haja ya kuwaua wasio na hatia ili tupate haki. Maadamu tuna katiba, ndiyo njia mwafaka ya kusuluhisha matatizo yetu.
Ile katiba ile ndio uwezo wetu. Hakuna haja kupigana tena, hakuna haja. Ile katiba imetupa uwezo kweli kweli.
Haya yanajiri huku vijana wapatao 79 wakifika katika makao makuu ya mkoa wa Pwani ili kusaidia maafisa wa usalama walio katika eneo la Tana River kufanya upelelezi. 79 hao waliunda kikundi kwa jina Youth for Change. Walifika katika afisi za mkuu wa Pwani Samuel Kilele, ambapo wamejitolea kutoa taarifa zitakazosaidia kujua yale yaliyotendeka wakati wa mashambulizi yaliyofanyika miezi miwili iliyopita na kuwaua watu wapatao 100 hivi katika eneo hilo la Tana Delta. Job Mwaura, Citizen Nipashe.